Imani. Mambo matatu yakipatikanika kwenye moyo wa mtu mwenye imani, moyo wa muumini, ukiweza kuyakumbatia mambo matatu, huyo ategemee kuonja ladha ya imani. Hii imani ya kumwamini Allah ina viwango vyake vya ladha. Unaweza ukawa unaswali, unasoma Qur'ani, lakini bado hujasikia utamu wa nini? Ili uonje utamu wa imani, mambo matatu yakutane moyoni mwako. La kwanza, umpende Mwenyezi Mungu kuliko na mtume wake kuliko unavyopenda chochote. An yakuna Allah wa rasulu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Ruhusu moyo wako umpende peke yake Mungu na Bwana Mtume Muhammad. Yaani ukimpenda Mungu na mtume, wewe umefaulu. Kwa hiyo katika itifaki ya moyo, ili usalimike, urudi salama kwa Allah, basi mjaze Mungu na mtume. Mapenzi ya Mungu na mtume yawe juu kuliko chochote. Wallahi, ukimpenda Mungu na mtume huwezi kuacha swala kwa sababu ya mpira.
Mashallah. Naam.
Ukiona una uwezo kuacha swala kwa sababu kasikize mpira, wewe huna imani. Katika watu wenye kumpenda Mungu na mtume wewe haupo, wewe takataka. Semeni washabiki wote wa mpira mataira. Bwana, mbona mnaniacha? Siwaelewi. Takbir. Kwa jambo la kwanza, hebu sema na moyo wako. Wallahi imepigwa adhana, watu wengi wamesikia, lakini wachache Allah akatuchagua. Tuseme alhamdulillah. Hebu sasa tuseme na mioyo yetu, ni kweli mioyo yetu imejaa kajaa Mungu na mtume? Ni kweli tunampenda Mungu na mtume kuliko chochote? Ni kweli mapenzi yetu kwa Mungu na mtume hapo juu? Tunawezaje kuacha swala kwa sababu ya mipira? Leo kama kuna balaa limeingia, ni wanaume kuteketezwa na mipira. Tunakosa fursa za kukaa shura majumbani. Wanawake walitegemea wapate waume viongozi, lakini leo wanaume tunateketezwa na mipira. Tena mipira hii hawajapona mpaka maustazi, mpaka baadhi ya mashehe, mpaka maimamu. Mnatuchanganya nyie.
Sahihi. Naam, naam.
Niliwaambia na nitaendelea kusema, nimekwenda msikiti mmoja jijini Dar es Salaam la asili, watu wamejaa vizuri, nikatamani nifunguke. Nikamwambia imamu, naomba fursa niongee na Waislamu. Kaniambia watu hawa hawawezi wakakaa. Kwa nini hawakai? Wewe usome nyakati. Mimi nyakati nazisoma, watu si hawa hapa, nipe nafasi. Leo watu hawakai, kwa nini? Mnyama anacheza. Sasa nilikuwa natoka kijijini kipindi kile, bado hii mineno ya kiuni nilikuwa sijafanya nini. Sasa nikamuuliza, mnyama gani wewe? Simba anacheza leo. Nikashangaa. Yule mama alichofanya kapiga Fatiha, kaomba dua, watu wametawanyika. Ndio mabwana wananishika, wananiambia Sheikh Dimoso pole, imam lenyewe Simba. Kumbe dini leo inaongozwa na watu ambao hata dini yenyewe hawana. Hao ndio wanaongoza dini. Kwa hiyo ukimkuta imam Simba na naibu imam naye Yanga. Hivi kwa nini hawa watu wasituswalisha haraka haraka wai kwenye mipira? Hivi kweli ndio quality ya dini? Mtume anaondoka anasema al ulama warathatul amn, naondoka Muhammadi na waacha maulama ndio warithi wangu wasimamie dini. Wasimamizi wa dini leo na nyinyi mnapenda mipira. Hivi kichwa cha treni kikipoteza mwelekeo mabehewa yatapona? Jambo la pili, wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah. Yani watu mpendane, mapenzi miongoni mwenu watu yawe kwa ajili ya nani? Yasiwe kwa ajili ya mipira na mambo mengine. Wana Yanga, wana Simba, mnajitambua kwa hiyo ndio anwani ya utambulisho wenu. Hampendani kwa sababu ya imani. Yani mmefeli. Msije mkashangaa mkabakiwa na kanzu na ndevu, lakini dini imeshawahama tayari. Lakini cha tatu, wa an yakraha wa an yakraha wa an yakraha an yauda fil kufri ba'da an anqadhahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqdhafa fi nnar. Muumini sikia karaha kurudi kwenye ukafiri, sikia karaha kurudi kwenye urafiki wa marafiki mabaya. Makundi mangapi hayo? Makundi saba jamani, si tumesikia hutuba? Sikia karaha kurudisha urafiki kwa marafiki wabaya saba. Sikia karaha kama utakavyosikia karaha siku ya kiyama kuambiwa wewe ni miongoni mwa watu wa motoni. Allah atukinge. Wakati hutuba imechabanga, imechakata, imechambua kuhusu ubaya wa marafiki wangapi jamani? Saba. Na kuhusu madhara ya maneno mangapi? Mawazo, maneno na nini? Na matendo. Nafikiri tuko wote hadhiri, eh? Sasa baya zaidi, Ibilisi anazidi kututoa kwenye ramani ya watu wema. Kuna mikombola 11 nayo imesimama kutumaliza. Yaani tumekwisha. Marafiki saba bomu, mawazo matatu bomu, na mikombola 11 kwisha kazi. Kombora la kwanza Ibilisi analitumia kuteketeza dini ni mpira. Mpira umebeba ajenda tatu. Ajenda ya kwanza, kuua moyo. Baada ya kumpenda Mungu na mtume, mapenzi hayo Ibilisi ameondoa, amejijaza yeye. Mtapenda mipira, huzuni zenu, furaha zenu, maongezi yenu ni mipira. Mtaongea mipira mpaka msikitini. Wapo watu wanakuwa nje ya msikiti hapo, unakuta wametoka kuswali, yaani wana shakhsia ya Kiislamu lakini wanaongea mpira nje ya msikiti. Mpaka makaburini, badala ya kupata mawaidha kwenye maziko hakuna maongezi, mpate mawaidha namna mwenzetu anavyolala, huenda baadaye hapa mimi nikafuata. Hamna fikra, mnaongea mpira wakati mazishi yanaendelea makaburini. Dini gani nyie mnaibeba nyie? Mipira mpaka kwenye kulateni watu wanatawadha, wanaongea mipira. Nyinyi si mlikuwa mnasema mnataka timu ya malaika, mbona sasa mnapigwa pigwa? Dharura. Yaani yanaongea, si mnanielewa? Maana kwa watu wamevuta bangi wanasema hata hizi timu za kawaida hapana, wanataka wacheze na nani? Na malaika. Semeni washabiki wote wa mipira mataira. Zungumzeni basi, semeni washabiki wa mipira mataira. Ya, mbona bro usemi pale? Itasema mawaidha gani hayo? Mawaidha ndo haya. Ubaya marafiki saba, mawazo mabaya mangapi jamani? Matatu na mikombola 10 na ngapi? Haya ndo mawaidha, au nyinyi mnasemaje? Sasa kombora la kwanza mpira, ajenda tatu, inaua moyo. Lakini pili linateketeza muda wenu. Wal asr innal insana lafi, Allah anasikitika na watu wanaochezea nini? Tupo ndani ya muda maalum hapa, tusiondoke isipokuwa tuondoke aliyekuwa Allah ameturidhia. Sasa kupitia mpira tunatekeleza muda kwenye mambo ya kipuuzi, tunaiacha akhera. Shule majumbani hakuna, vikao vya dini hakuna, baba kuongoza kikao na familia hakuna, na sheria imetukataza wanaume kuwa nje ya nyumba baada ya swala nini? Ya Isha. Ni mwanamume gani wewe unapata ujasiri wa kwenda kwenye mpira baada ya swala ya Isha? Ndio maana huwa nawaambia kina mama, ukiona mume wako anapenda penda kwenye mipira, huyo malaya. Kama anakwenda kwenye mpira baada ya swala ya nini? Huyo malaya. Mmoja majuzi walimwambia, wewe mume wako hajaenda kwenye mpira, twende tukakuoneshe. Kenda kwenye mpira mwingine. Wanaenda kwenye banda hayupo, wamempeleka kwa, kumbe mwanamume anazini nyumba fulani. Anakwenda ambiwa, unasikia sauti ya chumbani huko? Unasikia? Piga chabo. Mwanamke anatetemeka kupiga chabo, maana bando inaungwa. Mpira umechukua dhamana ya kuteketeza uchumi wenu. Mpo tayari kuingia kwenye mpira kwa viingilio, tena kama mpira mzito, jukwaa linapambwa, kuna VIP, kuna wenzangu na mimi saizi ya kati, na kuna kajambanani. Jukwaa lote linafanya nini? Linajaa. Yaani mmeuelewa mpira. Lakini kwenye sadaka huku ukiambiwa 10,000 si ajabu kusema vima vimekaza. Ila kwenye mpira kule watu wanaelewa na wanatoka wanafurahi. Inna lillahi. Kombora la pili, kamari. Ibilisi alipofanikiwa kuingiza mapenzi ya mpira, hapo hapo katupia mapenzi ya nini? Ya kamari. Tatu mzuka, mshiko nje nje.
Nje nje.
Mnaamsha mizuka tu. Yule aliyesema innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsum min amali shaitan fajtanibuhu. Hamuelewi, ila mnacheza kamari. Na ndio maana ukitaka kufanya test moja hata msikitini, funga milango, waumini utokee mlango huo. Alafu unasema hapa tunataka tupige search kwenye mifuko. Sijui kama utakosa mikeka ya kubeti. Hebu kwanza shakata. Nataka tu test hapa hapa kwanza. Tunatokea mlango huo, tunapiga search. Tuangalie mikeka haipo. Kama hauna karatasi tunapekua simu. Na wengine wanapigia kwenye simu. Yaani hapa utoki. Tumalizane tusimalizane. Bro, usiinuke hapo. Niseme siseme. Sasa hali mbaya. Haiwezekani. Allah anatuambia kwenye Qur'ani mara nyingi, ya ayatuhan nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ewe nafsi uliyotulizana duniani, wenzi walikuwa wanahangaika na mipira, walikuwa wanahangaika na kamari, vikao vya dini viliwapita, vikao vitukufu kwao vilikuwa dhalili, wamekwenda kuvitukuza vikao dhalili. CCTV kamera zetu zimekuona ulitulizana wewe, wakati wenzio walikuwa wanahangaika na maovu, wanacheza kamari, wewe ulikuwa vyote hivyo, uliitwa mshamba, umepitwa, ukasema kwa ajili ya Allah simwasi Allah. Rejea hali ya kuwa Mola wako amekuridhia. Tumuombe Allah, haya ndio yawe maisha yetu, asichukue Allah roho zetu isipokuwa ameturidhia. Ndugu waumini, kamari inawafanya watu watamani uchumi wa bandia bandia. Wanatamani uchumi wa rahisi rahisi ule uchumi. Ndio maana unakuta mtu anacheza kamari, anayekula anasema kesho nitabutua zaidi, asiyekula anasema na mimi siku moja nitatoboa, kila siku linatoboka. Semeni wacheza kamari yote mataira. Mataira. Tatu, mziki. Haya ni makombora ya Ibilisi. Tutabakia na kanzu na ndevu, lakini dini imeshatuaga. Mziki, acha maneno, weka mziki, safari na nini? Mpaka ndoa za Waislamu. Ndoa ya Waislamu, ndoa ni nusu ya dini. Haijanoga ndoa mpaka ilazwe mziki. Na kwenye familia mmoja anayekataa unaonekana kama anaswali sunna, mwabia, unawanyima watu fursa wale raha. Hapa Lushoto ujinga huu mnauona au muoni? Nyumba ngapi mkikutwa na harusi mnawaza mziki? Nusu ya dini mnakwenda kuinajisi nyie. Hivi mnaupata wapi ujasiri wa kunajisi dini nyie? Dini yenu haijakamilika, haiwafundishi namna ya kufurahi. Furaha yenu mpaka muhujumu imani. Kwani nyinyi mnajisikiaje? Kaifa takfuruna billah wa kuntum amwata. Hivi nyinyi mnapata wapi ujasiri wa kumwasi Allah? Nyinyi marehemu watarajiwa nyie. Wallahi miziki ilikuja kwa staili kwanza, ilianza dansi, ikaja sijui bongo flavor, ikaja taarabu, umeona, ikaja sijui nini, yani yanabadilika badilika, mara michakacha minini. Haya ndio maisha yetu haya. Unakuta Muislamu kwenye simu yake, zipo nyumba za Waislamu, miziki inapigwa ipigi. Hatari, makombora ya nani hayo? Ya sheitani yanatutoa kwenye line. Makombora ya Ibilisi, bongo flavor nini nini mi season. Majumba leo ndio taalimu zetu, ndio adhikari zetu, yani ma season. Nyumba zimekuwa ni uwanja wa vita wa Ibilisi, makombora yanachakaza. Tumebakia Waislamu, nyumba hazina amali. Leo nyumba ya Muislamu amali zake ni sheitani. Unakuta mtu mwingine msikitini ana adabu, lakini nyumbani kwake ukenda mifilamu inafanya nini? Mifilamu anakwenda Dragon katika mji wa Lancha, kakuta mabinti watatu mara baruti nalipuka, picha kali inaoja kutoka Arusha, ukikosa ujinyonge. Hivi hizi akili bange? Shabi, hizi akili bange? Hii bange. Wala bange wako wengi. Hebu hapo hapo ulipo, faliyadhaku qalila waliyabku.
Chekeni, chezeni dini, mtakuja kulia siku ya Kiyama nyie. Ni nani aliyeruhusu mkaruhusu makombora ya ibilisi yapige majumbani mwenu? Eti anapigwa mtu risasi, unamkuta mwanamke asikia jamani, wamemuua, huruma. Yaani jana atakula sijala inauma. Hivi nyinyi kina mama mnakula bange nini nyie? Makombora yapo mengi, lakini kombora la ukiachana na mziki, kombora la nne nini ndio hilo season. Kombora la tano riba. Riba, watu wanachukua mikopo ya riba, yaani wanachukua, hawana shida. Kina mama mnacheza vikoba, mnalipa mariba riba, vikoba vinakoba mpaka wengine furniture zinaondoka. Au nyinyi mnasemaje? Kuna wengine mpaka miji wanakimbia kwa sababu ya mideni. Mwalimu kasema hapo, ukiungana na watu ambao marafiki sio wazuri, watakulengesha mpaka wao wakakope. Kikopa baadaye kimewaka ndani ya nyumba, mume unakuja kugundua kumbe mke wako ana mideni kibao. Mmoja juzi kashangaa, wamekuja watu wanataka kutoa furniture yote. Mwanamke kaandika dhamana ya furniture ya ndani. Mwingine Dodoma nimeenda, mke kavizia, mume hayupo, amekuja wamekomba watu kila kitu. Alafu naye katambaa kaondoka. Maana msala kimenuka. Unarudi jioni vitu vyote hamna, uanze maisha upya. Mke hayupo na furniture hamna. Nyinyi mnasemaje, nauma hayumi? Allah hajaamrisha jambo likakosa faida na hajakataza jambo likakosa madhara. Mnakwama wapi nyie? Kombola la riba kama mnavyoona, lakini kombola sita zinaa. Zinaa sasa imekuwa nyepesi kuliko nini? Kuliko ndoa. Ukichomoka kwenye nyumba unataka kuoa, utatafutwa kazi yako nini? Utapekenyuliwa, utapekuliwa mpaka ukiambiwa baba umekubaliwa, usiwe kasada umenielewa. Sio umekuelewa boya wewe, ushapigwa kalkuleta kwamba shida za watu utafanya nini? Na usubiri kombola la ushirikina, utapigwa mbele kamba, nyuma kiboko, unaswagwa tu namna hii. Mikombola hii. Tumbakia na dini kimuonekano, lakini kwenye mioyo dini kombola la ushirikina hatari. Wanaume, wanaume, hatujala dawa, hatujaoga dawa, hatujavaa nguo, unapigwa dawa unakuwa kaa taira. Mpaka tamke anatoka mdogo wako anakuambia, kaka, mbona shemeji navimuona nyendo zake sio, mbona watu wanamgongea hodi, wanagonga yani hodi. Kaka anakuambia wewe kuwa uyaone wewe. Inna lillahi. Hivi nyinyi mnasemaje? Dini tunayo zama hizi? Hapa nyinyi tunayo Lushoto, hamna tatizo, ila sehemu nyingine wanayo. Sema na sehemu nyingine dini wanayo. Wewe dini unayo? Ila wengine hawana, ila wewe unayo. Naam. Ukiachana na kombola la ushirikina, ushirikina hatari. Ukienda sehemu za kazi ushirikina, mpaka sehemu za dini, mpaka baadhi ya mashehe wanapigana ndumba kwa sababu ya vyeo. Huku nyinyi hamna tatizo, ila sehemu nyingine jamani, hatari sana watu. Lushoto tu nyinyi ndio Waislamu, hamna tatizo. Kina mama mtuhurumie jamani. Mapenzi mazuri sio mapenzi ya ushirikina. Wanaume, niwaambie nisiwaambie? Wanawake mnanisikia eh? Ukiona mwanamke unatumia madawa kumkamata mume kulazimisha jengee, wewe umefeli. Wanawake wengi washirikina, mapenzi hawana, hata kubusu midomo kae na matege. Kweli sio kweli? Unashangaa mtu kakolea kwa mke, huyo mke mkimwangalia maneno mazuri hana, kujipamba juu, yani lipo kaa shetani shetani, lakini eti umemuelewa. Mwenyezi Mungu, tunashtakia kwako nyonge wetu wanaume. Baadhi ya wanaume akili sio zetu kwenye majumba, wenzetu wanatulisha madawa na uchawi ya Rabbi upo, haumdhuru mtu mpaka Allah upende. Huenda mitihani yetu wengine tumepata kupitia ushirikina, tunakosa radhi za mama zetu. Kombola namba 8, mashindano ya urembo yanawekwa kuanzia ngazi ya kata, wilaya, taifa mpaka Miss World, na wanatangaza zile fadhila ile kwamba mtu atakayeshinda kwenda uchi, nyumba, gari. Kwa hiyo mnatengenezewa ushindani, mnatengenezewa bifu na wake zenu. Wakati nyinyi mnahangaika kuwavalisha, mifumo inafanya nini? Inawavua. Anayeonekana mwanamke mjanja ni yule anayekwenda uchi. Sasa hivi kumeingia balaa, wanawake mpaka mnajipost kwenye mitandao. Unashangaa mtu kaolewa alafu anajipost kwenye mitandao. Tena akijiposti unajiposti mara uonyeshe ramani wapi jamani? Umedamshi kesho tena hii. Hivi hatari sio hatari?
Jamaa, amiri wa msafara yupo. Takbir! Ogopa marafiki wabaya saba, ogopa mambo mangapi jamani? Mawazo mabaya, maneno ya hatarishi na matendo hatarishi. Jamani, kombora ili kombora ndivyo unakuta watu wanatembea kimisi. Lakini 9, ulevi. Hatari sana ulevi. Na ulevi sasa wa namna nyingi, wa pombe, nini, madawa ya kulevya. Kula kula mikubeli kubeli. Unakuta mtu anatafuna mikubeli, huyu anakula ugali, mimate tu. We nini? Kulu halalan, kuleni vitu vizuri na kwa uzuri na namna, vitu vizuri na kwa namna. Nyinyi mnakula hiyo midude midude. Nimekwenda Mombasa kule, kuna watu wanakula sijui wanaita nini nini. Yani mtu akila wewe ndo apate steam. Yani mwili unaendeshwa kwa midude midude. Akikosa ile anakuwa kaa nitaira mpaka wengine wanatetemeka kabisa. Vipi wewe sijapata steam? Basi wanakula hiyo midawa, wengine midawa kulevya. Unamkuta mtu yuko hapa, kunaitwa wapi hapa? Kalala kwenye upendo po, wewe unamwamsha wewe, unanikata stimu. Kumbe yuko pale mwenzako pale, akili ziko Afrika Kusini. Hivi zibange sio bange hizi? Mmoja anaambia wenzake, oya huyu mwanangu mshikaji nimesoma naye chuo, akizungumza kiama anatisha tafegi unazima mwanangu. Mwenzie anaambia, oya kiama si akituhusu, kinawahusu wenyewe, unaswali swali godi mwenyewe anajua sisi tumesha data mwanangu lete. Msiba sio msiba huo. Tunazidi kupoteza tabaka la nguvu kazi kwa sababu ya madawa ya kulevya. Inauma haiumi? Vijiko haviponi ndani, kila kitu chako lazima uibiwe ili aende akajidunge. Style yenyewe akishajidunga, mmoja akiogelea mto hapa hapa, kuna mto gani hapo unaitwa mwalimu? Mito inaitwaje mito hapo? Akiogelea mto Mkuzu kidogo wasema, ah, siku moja nitaibukia South Africa kwa kuogelea Mkuzu bange wewe. Lakini haraka la 10, wizi. Wizi hatari. Kombola, kuondoka kwa uaminifu. Japo watu watakuwa wanaswali msikitini wanamwogopa Allah, lakini ukiwaenda kwenye uaminifu zero. Mkopeshe mtu zama za leo, ukiangalia swala ndio kipimo. Leo kwa baadhi ya watu swala sio nini? Sio kipimo. Mkopeshe akulipi. Na ukimwona una swali sasa, swala langu inakuhusu nini? Inakuhusu nini? Unamwona kaa geji. Kama kuna watu wanaswali wanazini, nyinyi mnasemaje? Kama kuna watu wanaswali wanacheza kamari, nyinyi mnasemaje? Watakuwa waaminifu hawa? Allah amekwambia ni mle vitu vizuri, mnakula vitu vibaya, mnaangamiza afya. Afya ndio mtaji, mnakwenda kujiangamiza. Mnataka nini nyie? Allah amewapeni akili, fa alhamaha fujuraha. Kaifahamisha mazuri fanyeni, mabaya acheni. Mnakwenda kuua akili. Mnamtaka nini Mola wenu nyie? Mnataka wape utaila mvue nguo? Mfutike kwenye ramani watu wazuri. Kombora namba 11, simu. Simu hizo watu wanabeti, simu watu wanatazama picha za nini? Za kijinga. Simu jitu kubwa zima linatenga muda linaangalia, anacheza game. Yaani jitu hivyo tukiwa na akili kweli? Yeah. Simu zinawateketeza, mnateseka na misizoni, mnapoteza muda kuangalia misizoni. Hivi kweli mtu na akili yako ukateketeza muda kwa watu wajinga? Wachukue muda wako, wachukue moyo wako, wachukue muda wako. Hii inawezekana hii? Tushtuke. Mtabakia na kanzu na ndevu, lakini dini hamna. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Watukufu Waislamu,
Sana sana tu.
watukufu Waislamu,
Mbona kama kakaja kivingine?
shukurani zote hizi, faida zote hizi, inshallah tuendelee kumwombea Sheikh Uthman Mungu, na inshallah leo ni vionjo hizi siku.
Mashallah. Mashallah.